TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. Ya'ti al-qari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. سورة الزمر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Naam, hasbuka alana inshallah naktafi bihadha alqadr. Tunaona kama kanda inaendelea, lakini kanda itakuwa na upungufu na kanda ambayo ina nani, sababu hatumlaumu ndugu yetu Sheikh Abubakar, ni kazi ya kujitolea na yeye ni binadamu. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha. Mimi ni kwamba madam kamera ziko zingine, wamnani mwenyewe yuko permanent ndugu yetu Abdul Hamidi pamoja na Al-Akhi Haruna wafundishe namna kuweza kufuata image, kwa sababu wao wanakuwa wako permanent. Mtume alikuwa akimchagua mtu katika kazi yule mwenye anaiweza kazi. Kanda kupungukiwa na Jumapili na kuwa tunao upungufu mkubwa katika hiyo kanda, na itakuwa ni vigumu si turudi darasa ambalo Jumapili tumelizungumzia na tunakimbizana mafunzo ya dini na mlango wa kukumbuka kifo na kupunguza matumaini ni mlango mrefu sana, na darasa leo ndio litakuwa limekomea hapa, hatuwezi kuendelea mpaka wiki nyingine ya pili, maana kila Ijumaa tunapasha tutoe mlango mwingine mpya kwa ajili ya kuwaunda Waislamu. Nilikuelezea kama bado tunakimbizana na Shia. Shia alikuwa ameomba tufanye muhadhara, tukawaandikia barua rasmi ya kuomba mashekhe tutazungumza nao watuandikie orodha yao kabla ya si kufanya nao kikao, sababu hii kielimu ndivyo. Wakaikaa hawa jamaa wakusema kitu, wakavizia Jumamosi usiku, muhadhara umepangwa Jumapili, wai Jumamosi usiku ndio wakaleta barua kwamba serikali imewakataza kufanya mkutano wowote ule, kama tunataka tukafanyie mujadala katika msikiti wao. Si hatuwezi kuingia mkanisa kufanya mujadala. Kanisa ya Sheikh hatuwezi kuingia. Hichi ni kitimbi. Alafu shuruti waliopewa walete orodha ya mashehe, hawakuleta hata shekhe, hiyo hawakujibu huko kitu, wakaikwepa. Na wakende Jumapili wakafanya muhadhara wao katika msikiti wao, ile kanisa ya Babara Tisa. Wakasema mashehe tumewaita wamekimbia. Yaani hapa inakuwa kama vile watu kujificha na majani ya karanga baada ya wao kwa tambulika ubaya wao. Haya mimi nakuelezeni, kama mkisikia habari ziko mjini wakanusheni, hawa ni waongo, wala hawana hata mwanachuoni mmoja Na si hatukubali kufanya mujadala na wao. Anasema Imam Shafi rahimahullah, mimi nikibishana na wanachuoni 200 nilikuwa nikiwashinda, lakini nikibishana na mjinga mmoja alikuwa ananishinda. Sisi hatuwezi kwenda kujadiliana watu wa kusoma watuambie nyoko upumbafu, tuje kupigana kule. Sio watu wa kupigana, sisi tunapigana kwa aya na hadithi, Sheikh, sio kwa boksi. Hilo jambo hatutaki. Sasa mkisikia uvumi wowote mjini, wakanusheni kwamba Sheikh ametueleza ukweli wa mambo namna ulivyo. Tayib. Uislamu, mlango ulikuwa tunazungumzia ni mlango wa kukumbuka kifo na kupunguza mipango ya maisha, matumaini ya maisha, kwa sababu mwanadamu kila mara, hata akiwa mtu mwema, akighafilika kidogo na dunia, huwa mipango yake maskini iko nje ya umri wake. Hata wanachuoni, naona kama mwezi wenye kuja nitafundisha kitabu Tauhid mwezi ujao. Mwezi ujao haujafika, Jumapili anafishwa. Tutanabai sana kupanga mipango yenye iko nje ya umri wa mwanadamu. Ili ni jambo Mtume ametahadharisha, kama nilivyosema, nilivyoeleza ku Markaz. Siku moja Mtume alichora, kama mnaiona hii meza, Mtume akachora hivi, akatia mstari mmoja hapa na mstari mwingine hapa, mstari miwili hivi. Alafu hapa mstari wa mwanzo huyu akasema hapa ndio kuzaliwa kwa mwanadamu, na huu mstari wa pili ndio mwisho wa umri wa mwanadamu, mwanadamu avuke hapa. Alafu hapa akatia mstari mwingine unatoka kule nje, akasema huyu mstari unatoka nje ndio mipango ya mwanadamu. Mwende mwanadamu uzungumze naye. Hasa leo vijana wengi Mungu amewaruzuku, wanaamiamia Mtanga, wengine Cibitoke, wengine wanahamia Kanyosha na Kibenga, sehemu nyingi ambazo mpya mpya. Kamtembelea kijana amepodoa hapa, ameweka nyumba kubwa barabarani, kisha piga annex. Umejitahidi, mimi najitahidi sana, nataka na mwaka kesho inshallah nimalizie na hapa. Unasikia Jumapili tumeenda kumzika. Unaona amal, kila mara mipango ya mwanadamu inavuka nje ya umri wa mwanadamu. Ndiyo maana akaeleza Mtume katika hadithi ina udhaifu kidogo katika sanadi, lakini ina ushahidi mwingine unaitia nguvu. Anasemaje Mtume kwamba alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajiz man atba'a nafsahu hawahu wa yatamanna ala Allahi alamani. Amani ndio ile mipango ya mwanadamu, matumaini ya mwanadamu. Mtu mwenye busara, alkayis alaqil, ni yule ambaye anahesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Hivi nikifa leo nishafanya nini? Nini litanifaa? Na akatenda sasa hapo hapo vitendo vitemfaa baada ya kifo chake. Walajiz, na mtu mpumbafu aliyeshindwa, man atbaa nafsahu hawa, ni yule anafata hawa, matamanio ya nafsi yake, alafu anategemea kwa Mwenyezi Mungu, mipango yake kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ni pumbafu sana, sababu mipango hujui kama utaifikia. Almautu karibu la taalam. Sasa Waislamu, aya ni nyingi sana, kama nilivyokuelezeni ni zaidi ya aya 100, zaidi ya aya 100 ndani ya Qur'an zinazotukumbusha kifo. Some baadhi ya aya tuongezee kwa zetu tushasoma katika msikiti wa Ijumaa kidogo na msikiti wa Markaz. Tayib. Leo Waislamu na nyinyi Tunaishi na Suratul Waqia. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, afa bihadha alhadith antum mudhinun. Hii haya mazungumzo ya Qur'ani mnayafanyia kebei, istizai, mudhinin. Wanafanyia sheri, maana yake watu makafiri. Hii nini ni hivi nalifika acha hivyo vitu vya Waarabu, vitu vya Waarabu hivyo. Wanabeza haya maneno, kuyabeza kegei, antum mudhinu. Sikia la pili, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Allahu akbar. Mungu alituumba anatujua, na mnajalia riziki yenu ndio sababu ya kukadhibisha. Watazameni Waislamu wengi wenye jeuri na kebei, wa utajiri ndio unawatuma. Anamtaja shekhe, anamtukana. Hata mashekhe wenzako pale wanakaa kimya, ndio hawatafanya kitu, au watu wanataka sukari kwangu. Acha ule mwanaharamu ana kazi ya katika dini, mshenzi ule. Yeye ana nini? Hata kumwambia shehe aseme mimi naweza nikamfunga. Yeye hata kumchezea mimi. Mungu anasema riziki yao, Mungu akiwapa riziki inakuwa ndio mtarimbo wa kuivunja haki. Qur'ani tusikie madarasa. Tajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Wanjelea riziki yao ndio riziki yenu, ndio mnakadhibisha maneno ya Mungu, ndio inakuwa mtarimbo wa kuipiga haki. Sikia Allah, Waislamu, ndani ya Qur'an kuna aya za kusisimua kwenye kuelewa maana yake. Falaula idha balaghatil hulqum, mbona roho ya mgonjwa wenu amelala kwa mapaja yenu, mmemzunguka na familia kubwa, mbona roho yake inapopanda kutoka mahala pake mpaka katika mishipa ya koo. Hulqum ni mishipa ya koo wakati roho inataka kutoka. Mbona roho inapopanda katika mishipa ya koo inataka kutoka? Islam, tazameni Qur'an. Unaweza kwenda leo kuwanja wa ndege, wanataka kwenda Amerika, wanakuambia visa iliisha au ulichelewa au tarehe iko hivi, utasafiri baadaye. Visa sio kamili, sijui kuna nini, migration ulikosa nani. Lakini hapo visa ikifika, ndugu yangu, ikifika muda, hakuna visa kuchelewa, hakuna kashe ya mganga, hakuna immigration, hakuna nini shekhe. Falaula idha balaghatil hulqum, mbona roho ya mgonjwa wenu mnempenda. Kuna watu shekhe anaugua kwa mganga, kwa mganga panajaa, ana familia, washangazi, wakina baba, sijui wakina dada wake, mali, ana gari 8, ana nyumba Kibenga, sijui ana nyumba Kanyosha, Buyenzi anarosha. Kazi yake kubadili wanawake kama anavyobadili nguo. Kuna mtu ameniachia jana mpaka nimesema ule fulani alioaga fulani akaoa fulani. Tunahesabu wanawake 18 wa Buyenzi wenye alioa. Kazi yake ni kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, kaonja onja. Neema ya mali. Sasa shekhe, wanajaa hospitalini. Allahu Akbar. Mwenye kujikumbata hivi, mwenye kulia, mwenye anamteremsha macho. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, mbona wakati roho ya mgonjwa wenu inapopanda katika mishipa ya koo inataka kutoka, wa antum hina idhin tanzurun. Allahu Akbar. Na nyinyi hapo wakati huyo mko mnaona, mnatizama. Unaona, amekwisha, sema bado. Ngoja kapumzika ngaliki mbali, bado ana kamoto kamoto. Mko mnatizama mwe wote, mnaulizana. Antum hina idhin tanzurun. Sikia vile Allah anaeleza, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu na huyo mgonjwa wenu anataka kufa, Karibu kuliko mshipa wake wa uzima, lakini hamtuoni. Malakul mauti mnamuona eh? Unaona mlaza tu yo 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 yo, una wengine kuja namfunika nguo yo yo. Wewe kama mapenzi mnampenda, angekuja Yesu mngemzuia eh? Mlishaona wakati mtu mkubwa mheshimiwa kalazwa kwa mganga, mablende yako mbele ya hospitali, ile hospitali haingii mtu. Nakwambia hospitali ya maraisi hakuna kuingia tena. Watu wamekuwa wanachunga mbele ya mganga pale kwa hospitali, wamevaa mashari de combat na mantibal. Subutu wewe ukaingia, wewe adui. Wanajua watakuja kumuua rais, sivyo hivyo eh? Lakini wanakaa wanasema eh? Mungu zalani. Juzi ilikuwa sio historia kwenu. Juzi nani juzi katoka dunia eh? Eh. Sasa eh? Sio muuza eh? Sheikh, Qur'ani ni muujiza. Ona tufikie huyu mlango na jambo limetokea juzi ili iwe mawaidha mbele yenu. Inna lillah. Eh. Wanamtabisha mtu kumweka huku wafunue macho je mtizame dunia nzima waje wamtizame nini shekhe? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghaira madinin, kama mweye wa ndugu zake na yule maiti wenu, kama hamko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu ana mamlaka juu yenu, tarjiunaha, haya mrejesheni tuone, ziwieni roho yake isitoke. Hizi aya sisi tunasoma watu wapiga kelele tu, alakani mtu mweka, kumbe zinatumaliza, zinaeleza ubaya wetu. Tarjiunaha, mrejesheni, in kuntum sadiqin, kwa nyinyi wa kweli. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza tabaka tape za maiti. Tabaka zetu Waislamu ni tatu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika ya mwanzo, na kama hatukubatika tuwe ya pili. Tusiwe ya tatu, ni balaa. Ni balaa shekhe. Kuna watu wanafunika kaburi yake, dunia nzima inapiga kelele, mabendera nusu mlingoti. Wanachunga kaburi wasije kuchukua mwili, lakini usiku kaburi inapiga kelele, inapasuka, wanakimbia na silaha, wanakimbia. Maskari wa duniani wanakimbia maskari wa Mungu. Nendeni Tanzania mkaone kaburi ya Mfile Nyerere ilipasuka. Ilikuwa inachungwa hivyo, ichungwa tena. Alikuwa na sikisia gapi duniani? Na ratiba mpaka hivi inaendelea, ndio hata anaipanga. Hii ratiba ya uongozi yeye ndo aliipanga na inaheshimika mpaka leo. Waislamu Tanzania walifunga sunna ya Mfile Nyerere. Sunna saumu binadamu. Jirani hapa nchi Zaire watu walikuwa wanaimba, wanacheza, baba yose saka yonsa saka yonsa, ele wazabanga, jina la mtu yuko na phrase nne. Jina mistari mine jina. Aina huwa yuko wapi? Fiturabi. Ewe Mwenyezi Mungu tuele katika sehemu ya kwanza, fa imma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihan wa jannatu na'im. Kama ule maiti wenu roho yake anataka kutoka akiwa katika wale watu asabiqun, waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu, wale wataingia peponi bila adhabu wala hisabu, katika umma wa mtume wako 70,000. Thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Wako wengi katika watu wa mwanzo maswahaba na wachache katika watu wa mwisho. Wako mukarrabuna hapo, msikatai watu wa mwisho wachache, lakini wamo. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao watu. Alipokuwa anawazungumzia mtume katika kuifasiri aya, hao almukarrabun au asabiqun, Sahaba mmoja anaitwa Ukasha bin Talib, sahaba wa Mtume, akasema ya Rasulullah, nijalie na mimi niwe katika watu wataingia peponi bila adhabu wala hisabu. Bwana Ukasha. Naam. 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 Basi Mtume akamwambia na wewe miongoni mwao. Akatokea mtu mwingine munafiki maalumu, nifaq, linafiki kweli, limebobea katika unafiki, likasema Rasulullah, na mimi. Mtume akalitazama, hili lijangili nikiliambia wewe haufai, unafungua mlango wa wadui. Unaona Sheikh, ona hikma ya Mtume. Akamwambia, oh, sabaqaka Ukash, wewe umechelewa, amekutangulia Ukash. Sheikh so anatoka nje, alitaka kuwakanyaga watu wote, akamfuata Ukash, wewe umeniwahi, uko na bahati wewe, wewe umeniwahi, kama bila kuniwahi ningekuwa mimi. Watu wanalitizama tizama lijinga hili. Wewe Mtume amesema watu 70,000, wakimtoa umoja bado ingaliki 60,999. Sikia balaa, wengi ajabu. Kumbe huyu jamaa alikuwa hafai kuwa katika wale asabiqun. Ndio Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kutolewa roho yake kama akiwa katika wale asabiqun, almuqarrabun, waliokurubisha karibu na Mwenyezi Mungu, wataingia peponi bila adhabu wala hisabu. Faraihun wa raihanun wa jannatu naim, hao watakuwa wana furaha na manukato. Sanda zake za mafuta uzuri, miski yale ya peponi yananuka vizuri katika hiyo bustani ya kuishi milele, pepo ya neema. Amma in kana min ashabi al-yamin, ama ule maiti akiwa ni katika watu watepewa daftari kwa mkono wa kulia, watu wa peponi. Ashabu al-yamin, ma ashabu al-yamin, watu wa mkono wa kulia watakuwaje watu wa peponi siku hiyo? Wale watasema ha umqra'u kitabia, chukueni kitabu changu msome. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilijua kwamba nilikuwa na yakini kama nitakutana na kitabu changu cha amali, nilikuwa na yakini. Hawa watakuwa katika maisha ya kuridhia, ndio hao ashabul yamin. Aina ya pili hiyo. Mungu atujalie katika hizi aina mbili, ya mwanzo au ya pili. Allahumma amin. Ma'al amali ya Sheikh, nana vitendo. Wa amma in kana min almukadhibina dhallin, ndio amejabu yenzi siku hiyo. Maiti wenda kwa mganga uone. Yeye ndio alikuwa anaongoza kundi la pembeni ya msikiti la kupinga madarasa. Yeye akitoka ulimwengu na pumzika na shari yake. Kama maiti akiwa katika wale wakadhibishaji waliopotea adhalin, kama manaswara. Fanuzulun min hamim, huyo karama yake, maandalizi Mungu atamwandalia karama yake ni kushukia katika maji ya moto wa Jahannam. Hamimun fanuzulun, ndio atakuwa kipenzi chake, ndio karama yake. Nuzulu maana yake anaandaliwa mgeni, na huyu mgeni wa motoni ndio maandalizi yake ameandaliwa. Watasliyatu jahim, na mafikio katika moto wa jahim. Inna hadha lahu alhaq, basi eleweni kwamba hii ndiyo haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar.
Waislamu, twende katika aya tumesomewa haraka haraka. Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza katika hii sura kwa ajili ya kuokoa muda, ameanzia mbele msomaji kidogo, maana aya mbili Mwenyezi Mungu ameziesua kwa kuziweka mbalimbali kidogo. Innaka mayitun wa innahum mayitun, ewe Mtume Muhammad, wewe ni maiti na wao ni maiti, hakuna mwenye hata kufa. Walikuwa wakifurahia sana makafiri wa Maka na wanafiki kufa kwa mtume. Ndio Mungu anambashiria mtume kwamba waache wafurahi, kama ukifa wewe na wao watakufa, hakuna mtu atabaki hai. Tukakufasirieni hiyo aya tulishasoma iko katika surati Al-Anbiya, hatuwezi kuzirejelea. Kumbukeni, wama ja'alna libasharin min qablik al-khuld. Allahu akbar, hatukujalia kiumbe kabla yako kuishi milele. Hakuna kiumbe ataishi milele. Na makadiani wakaitumia hiyo aya kwamba ndio dalili kwamba Nabii Isa alikufa. Hiyo sio dalili, bali ziko aya haswa ambazo zinaeleza kurufaishwa kwa Nabii Isa kwenda mbinguni, na akaeleza Zamakhshari katika tafsiri yake anasema inni mutawaffika wa rafi'uka. Anafasiri Zamakhshari kwamba takadimi wa taakhir. Mwenyezi Mungu hapa amechelewesha kurufaishwa na akatanguliza kufa. Hii ni fani katika fani za lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo rafu inatangulia kufa. Mwa hii sura nikaeleza Uislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiweka aya kwa yule atakataa rafu, atakataa takadimi wa taakhir, kutanguliza na kuchelewesha, akatae na hapa kama atumuoni kwamba yeye ni mwenda wazimu, akatae na hapa. Sikilizeni, ya Maryamu kunuti lirabbiki wasjudi warka'i, wasjudi warka'i. Ewe Bibi Maryam, nyenyekea kwa Mola wako, usujudi na uruku. Uislamu tunaanza sijida au tunaanza ruku? Tunaanza ruku. Kwa hivyo hapa ni takadimi na taakhir. Mungu amechelewesha ruku akaleta sijida, ni Qur'an kuonesha, akaiweka hizi aya karibu karibu ili atepinga iwe dalili. Wewe unakataa kwamba rafu haikutangulia tawafa, sema sasa hapa wasjudi warka'i. Haya, unasemaje hapa? Kuna sala yenyewe inaanzaga na nani na sijida kabla ya ruku. Swala ya wapi? Swala ya sheitani, sio swala ya Mwenyezi Mungu, ni swala ya sheitani. Na tunakuja sasa Waislamu, aya nyingi za kusisimua Mungu alivyotukumbusha kifo, hali ambazo huwa zinatokea mwanadamu. Kila mmoja wetu katika mimi na nyinyi alipanga mipango yake ya nyumbani kwake. Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mipango yake anachangia na watu wengine saa 6, alafu chakula cha jioni anachangia na wakeze. Na kuna Waislamu wengi wako hivyo, wanamngoja mpaka atoke msikitini, nao ni wachache, au atoke matembezini achangie na wanaye juu ya meza pamoja na wakeze. Siku hiyo anakuja, mfuke wa homa umempanda, anafikia kitandani. Baba fulani, haunywi hata chai basi? Hapana, hapana, chungu chungu, leta orange. Mbona hiyo orange leo ametia kinini? Orange ni chungu, mwehu nini? Leteni chungwa. Na chungwa lenyewe chungu. Basi jikaze unywe hata chai ya huruma. Wapi? Ifunikeni, weka na blanketi juu. Watu wanakaa juu ya meza wanashangaa. Mama anasema njooni mnywe chai watoto. Papa yuko wapi mama? Si baba yenu amezidiwa leo, kunyweni tu.
Watoto hawana raha. Shekhe, sikia vile Mwenyezi Mungu anasema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndio uzifisha nafsi wakati wa kifo chake. Yeye ndio huwa al-mumit, huwa al-muhyi wal-mumit. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhuisha na ndio mwenye kufisha. Unaona Sheikh, acheni kuwapa uwezo binadamu huyo na kuwapa majini uwezo kama huyo. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio anahuisha na yeye ndio anafisha. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu huzifisha nafsi wakati wa kifo chake unapofika. Wallati lam tamut, na zile nafsi ambazo hazijafikia wakati wake wa kufa, fi manamiha, uzifisha katika usingizi wake. Sikilizeni Qur'an. Ndiyo maana nikakuelezeni Mtume akiamka asubuhi, dua yake ya kuamka asubuhi alikuwa anaomba, anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Na katika Qur'ani zikaja baadhi aya maana ya kufisha, na zikaja aya za maana ya tawafa, maana ya kulaza, na zikaja baadhi ya aya tawafa maana ya kufisha kama nilivyoeleza, au zikaja zingine aya kwa maana ya kutekelezewa muda kamili, kutekelezewa jambo kamili, kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran. Tulisoma aya, sijui kama ni msikiti wa Ijumaa au Markaz, kumbuki vizuri sababu aya za kifo ni nyingi. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffauna. Hii tawaffa hapa ni maana ya kulipwa kamili bila kupunjwa malipo yenu. Kama katika Qur'an maana ya kufisha, walladhina yutawaffauna minkum, na wale wenye kufa miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, wakaacha wake. Hii tawafa hapa ni maana ya kufishwa, Mwenyezi Mungu anayefisha, na maana zingine. Ikaja tena maana ya kulaza katika Suratul An'am, Walladhi yatawaffakum billayl, yeye ndo anakufisheni kifo kidogo usiku usingizini. Sasa ikaja sasa katika tuko tunaifasiri tunairudilia. Ye Allah ndio uzifisha nafsi wakati wa muda wake wa kufa ukifika. Wallati lam tamut, sikia sasa, na zile muda ambao wa kufa hujafika, Mwenyezi Mungu uzifisha katika usingizi, fi manamiha, yani anazilaza. Alafu Allah, Qur'an muujiza wa Uislamu wa kubaki milele. Sikia vile aya inaeleza, zile zijafikia wakati wa kufa uzifisha kifo kidogo cha kuzilaza. Wallahi, kulala kifo kidogo, kila mmoja wetu atizame unapolala shekhe. Kuna watu wengine wana usingizi wa ajabu, analala hata masase yaliye nje hana habari. Mtakimbia mwe wote mwache hapo, akuja kushtuka asubuhi mko Uvira, hawa watu wako wapi? Hana habari, alikuwa amekufa. Na kuna wengine ana usingizi shekhe, analala mdomo wazi, mapua wazi, masikio wazi, haulali naye shekhe, ananguruma kama simba. Wake poleni wanawake, na wakina baba poleni vile vile. Naweza kumwoa mwanamke umjui, anangoroma sana mwanamke, na wewe ukaolewa na kimume chenye hasa kikiwa kilevi. Inna lillah inna ilaihi rajiun. Anaguruma mtu. Kwa hivyo Hasikii lenye kupitika nje. Kama mtu akubali kufa, atizame usingizi wake. Allah akatuwekea alama ya kufa usingizi, jambo linafanana na kufa usingizi, na akatuwekea jambo la kuhuishwa, kufufuliwa, kuamka asubuhi. Ndio ile dua nimekusomeeni. Sifa zote njema zake Mwenyezi Mungu, ametuhuisha baada ya kutufisha, na kwake ndio tutakusanywa.